Nijulikane, kwa sababu kama sio nyinyi Gaucho angejulikana. So lazima niwashukuru na mjipigeni makofi. Mambo ingine ambayo nataka niwaambie nyinyi wamama ya kwamba wale wanijui, mimi naitwa Calvin Okoth ama Gaucho. Ule alisimama na wamama wangu hapo wakati wa corona. Nilikuwa naitanga wengine wanapata hata kama ni unga moja, unanisamea kwa sababu mimi sijachaguliwa na sifanyi kazi yoyote bado. Lakini kijana ni mzuri ule, akibarikiwa anarudishia wamama wake nini? Namna hiyo. So mimi nimekuja kuongea na nyinyi. Mimi nilikuwa nifanye rally eti leo kutembea hivi, nikasema hapana. Hiyo ni nini naenda kufanya nayo rally? Afadhali niite wamama wangu niwapee, hata kama wamekula sukuma sana, wakule hata kama ni mayai. Juzi wengine wamesema Gaucho hajasoma mzuri, hawezi ongoza. Wengine wamesema Gaucho hawajui mama yake. Wengine wamesema Gaucho akichukua kiti atakuwa waizi kama watoto wengi. Lakini mimi nasema hivi, mimi sikukuwa upendo yangu kukosa wazazi wangu mapema. Mimi baba yangu nilizika 92, mama yangu nilizika 99. So mimi sikupenda wakufe mapema. Nikaambiwa ya kwamba mimi sijasoma vizuri, nirudishwe shule. Watoto wenyu wamefundishwa na basari, wako na kazi, wako na kazi. So mimi naambia wamama wangu ya kwamba saa zile Gaucho inasemekana hajasoma vizuri, ndio maana Gaucho anahangaika anaitwa mwizi. Hata watoto wenyu leo hii wameanza kupotea kwa pombe, si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hawana mtu wa kushika mkono yao waonyeshe njia. Mimi naomba wamama na nawaomba, wangapi wamekubali kukuwa wamama wangu? Haja vijana hapa ndani wakuwa wanadunga watu kazi kisu, vijana wanauliwa, vijana wanakuwa industrial area, vijana wanaandamwa na maskari, vijana kila siku hawezi pata nini, na ilhali tuko kwa kati ya industrial area. Mimi nasema hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ile masomo nilipata kidogo, na nitasimama na watoto wenyu vile mimi sikusoma vizuri, na inafaa mtu amesoma na mtu amesoma anafaa ishi, akule, aoe na akuwe na familia.
Hawazunguki.
Najua ni kidogo. Unikumbuke hata kama ni kidogo.
Wacha waende job. Wacha wapite wanaenda job hawa. Na nishachukua video nimekuona. Ngojeni sasa ndio kwa security.
Muda.
Ah, mngojee hapo.
Muda. Nifungie watu wasiingie. Nifungie pande ile watu wasiingie sasa. Nawaona, oi. Nawaona muda. Nawaona, mwangalie huko juu. Wasirudi hapo, wasirudi. Wasirudi. Unifungie pale watu wasiingie. Mgani?
Wewe ingia kwa line. Waambie wakae kibase base, kibase base ndio rahisi.